Majina naitwa Emmanuel Gervas Emmanuel, natokea wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Nimekuja hapa Mbeya kujifunza mafunzo ya kilimo kupitia SAGCOT. SAGCOT wameweza kunisapoti kunifikisha hapa kwa kuwakilisha wilaya yangu ya Kasulu, kuwakilisha wakulima, ambapo kwenye wilaya ya Kasulu niliweza kuteuliwa mimi na ofisi ya kilimo. Shukrani zangu za dhati ziwaendee maafisa kilimo wa wilaya ya Kasulu mji wote, pabila kubagua wala kuchagua, wote ofisi nzima ya kilimo ndio walioniwezesha nimefika hapa Mbeya kujifunza kwa ajili ya kuwakilisha wakulima, ili elimu niliyoipata kutoka hapa niifikishe kwa wakulima na vijana wenzangu.
Naitwa Flora Mwagama, nimetokea Songea. Nilichukuliwa na SAGCOT nikafundishwa jinsi ya kuandaa kitalu, toka kutibu udongo, kuandaa kitalu hadi kupanda mbegu. Kwa sasa hivi nina uelewa mkubwa jinsi ya kupanda mbegu za parachichi. Pia sasa hivi nawafundisha wakulima wengine jinsi ya kupanda mbegu hadi kubebesha.
Kwa majina naitwa Shamimu Saleh Msigwa, natokea mkoa wa Njombe, halmashauri ya Njombe mji, katika kijiji cha Rusitu, kata ya Ruponde. Napenda sana kuishukuru SAGCOT kwa uwekezaji ambao wameufanya hususani kwa wakulima na wafanyabiashara. Namna gani wameweza kuwasaidia wakulima kutoka kwenye uzalishaji bora hadi kuungana na masoko. Mfano, katika kijiji cha kwetu sisi tulikuwa wahanga sana wa masuala ya mbegu, ambayo tulikuwa tunatumia mbegu za zamani sana. Lakini kitendo cha SAGCOT kuja wakatusaidia ni namna gani ya upatikanaji wa mbegu bora, na wakatuunganisha na masoko ambayo moja kwa moja mkulima unapeleka zao lako vizuri bila hitilafu. Lakini na namna gani hizo mbegu kuzipata pia wakatuunganisha, ambao moja ya kampuni ni Silverland, wakatuunganisha na hatimaye faida tumepata kutoka kwenye kuzalisha tani 5 mpaka tani 4, leo hii imefika mkulima anazalisha tani 10, 15 kwa ekari. Hiyo ni moja ya hatua nzuri sana ambayo SAGCOT wameifanya. Lakini ni namna gani ya upimaji wa udongo? Utajuaje shamba lako hili limeathirika na hili halijaathirika? Wakatuletea ambazo mashine kwa kupitia Wizara ya Kilimo ambayo iko jirani na sisi, hususan mabwana shamba. Wameweza kutupimia mashamba yetu. Hatimaye sasa kilimo kiko vizuri na mkulima anajua yeye mwenyewe namna gani apime udongo, achukuaje udongo ili aweze kupima, ni wapi maabara zinapatikana za udongo. Hiyo ni hatua nzuri sana kwa sisi. Lakini hata masoko pia hawakuishia kutuunganisha, kutupeleka moja kwa moja sokoni, kuangalia soko linahitaji nini, ukubwa wa soko na watu ukoje, mwananchi uzalishe kitu cha namna gani. Hiyo moja kwa moja kuna baadhi ya watu walichukuliwa wakaenda masokoni wakaangalia soko lina uhitaji gani, linahitaji uzalishe kiasi cha aina gani na ni kiasi gani ambacho kinafaa sokoni. Ni moja ya mafunzo ambayo tumeyapata SAGCOT.
Kwa majina naitwa Lenista Lawrence Mwagama, natokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea vijijini, kata ya Ndongosi, kijiji cha Namatui. Napenda kuishukuru sana SAGCOT kwa sapoti waliotugea mpaka kufika muda huu. Tulikutana na SAGCOT mwaka 2021, walifika pale kwa kuanza na kilimo cha parachichi. Lakini kukutana na SAGCOT sisi tukaanza kusikia taarifa zao kwenye vyombo vya habari, lakini pia mwalimu wetu wa kikundi akawa amepata taarifa kamili kuhusu SAGCOT. Alipopata taarifa akaja kwenye vikundi ambavyo anasimamia kule kijijini kwetu akawa ametuelekeza. Toka hapo akawa ametuunganisha na wadau ambao pamoja na Mr. Beno Mgaya. Wakafika kule wakatoa mafunzo ya kuhusu kilimo cha parachichi, na sisi lile somo tukalipokea kwa mikono miwili. Wakaja pale wakatuelekeza namna ya kuandaa vitalu, kuatika mbegu mpaka upandaji wa shambani, na tukafanya hivyo. Baada ya kumaliza kuatika zile mbegu na kuandaa mpaka kupanda shambani, wakawa wamekuja tena na somo la viazi mviringo. Japokuwa mpaka kwa sasa viazi mviringo hatujaanza kulima kwa sababu walisema lazima ifanyike tafiti ya udongo. Lakini kwa shukrani za SAGCOT utafiti wa udongo ukaja kule, wakawa wamefika wakapima udongo, wakatuambia unafaa kwa viazi. Japokuwa mpaka saizi hatujaanza kulima viazi.
Kwa majina naitwa Jackson Garus Kitime, natokea mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini, kata ya Mgama, kijiji cha Mgama. Mimi ni mkulima wa vitunguu. Ninaposema vitunguu sio vitunguu tu ili mradi, vitunguu mbegu za hybrid, yani mbegu chotara kwa Kiswahili kizuri, ambazo Kiukweli ni mbegu ambazo ukilima unazalisha kwa kiwango tani za kutosha, lakini sambamba na vitunguu tunalima nyanya za kutosha, tunalima mahindi ya kutosha. Na niseme tu nina kila sababu ya kuwashukuru watu wa SAGCOT kwa sababu kwangu mimi nilikutana kwa mara ya kwanza mwaka juzi. Mwaka juzi mpaka leo miaka miwili tu, lakini hali niliyokuwa nayo mwaka juzi na hali nilionayo sasa kiukweli ni tofauti.
Kwa majina naitwa Benson Mgaya, natokea Njombe. Upande wa viazi mviringo, kwanza mwanzo tulikuwa tuna tabia kulima zile mbegu za kienyeji ambazo zilikuwa zinatufelisha sana kwenye mazao, lakini nishukuru SAGCOT kwa sababu wametuwezesha kupata connection ya mbegu bora ambazo mbegu bora saizi kwa upande wa Njombe si shida. Mbegu bora inapatikana na inatusaidia kupata mazao mengi tofauti na awali. Changamoto kubwa kwa hususan sisi vijana, mara ya kwanza tulikuwa tukisema mitaji, lakini saizi mitaji sio changamoto. Changamoto kubwa kwa upande wa viazi mviringo ni kwamba soko lake halina bei elekezi. Soko huwa lina, yani soko la viazi kuyumba ni dakika sifuri. Yani unaweza kaona saa 1 asubuhi viazi viko juu, inafika saa 10 jioni viazi viko chini. Kwa hiyo soko halina bei kamili, linabadilika muda wote.
Na mnapambana nayo vipi changamoto hiyo?
Nashukuru kupitia SAGCOT na kupambana na zile changamoto ni kwamba nalima viazi msimu yote. Kwa hiyo kiazi kikishuka bei cha msimu huu, msimu unaofuata napata bei nzuri. Mfano Njombe sisi tunaweza kulima, tunaweza kuzalisha viazi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Kwa hiyo naweza nikapanda wa kwanza nusu eka, wa pili nusu eka hadi wa 12. Kwa hiyo mwezi wa kwanza nikiuza bei mbovu, mwezi wa pili nitauza bei nzuri.
Naitwa Ima Simango, natokea Iringa, ni mwenye kikundi Talinyumba Greenhouse. Unashukuru sana Tanzania SAGCOT, nilikuwa kama nachonga na nipo tu, lakini mambo niunge kikundi, nikaanza kujifunza mambo ya kikundi, tukajiunga kikundi tukalima nyanya. SAGCOT nashukuru sana, imetuwezesha vitu vingi. Hivyo tuwezesha vitu vingi, maana tunaomba bwana fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, Mungu amesaidia sasa hivi tunaweza kufanikiwa. Na hivi kifunza huko nimeelewa, nijue nifanyaje jinsi ulimaji tena wa nyanya ubora. Umeona?
Kwenye kilimo cha nyanya kuna changamoto gani?
Kinyanya nyanya kwetu kule ni ugonjwa ni kitangaze. Katangaze ni mkubwa sana, inatuzaili kule vibaya mno. Huyo mdudu huyo ni mbaya sana akiingia kwenye eneo la nyanya.
Kwa majina naitwa Amiri Bakari Mgoe, natokea mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kata Rwambuyuni, kijiji cha Msosa. Napenda kuishukuru SAGCOT kwa ushirikiano ulioonyesha na sisi vijana wauza vitunguu na wakulima. Baada ya kutuibua SAGCOT, kwenye biashara tumefanikiwa zaidi kuto kukata mitaji. Maanake vijana wengi ilikuwa changamoto ni kukata mitaji. Ilipofika SAGCOT imezungumza kwamba vijana mnakataje mitaji, kwa nini biashara huwa zinakata kwa msimu? Basi mnaonaje muunde kikundi, baada ya hapo muwe mnakopeshana. Tulilipokea lile kwa asilimia nyingi na tukalifanyia kazi. Mwisho mpaka leo unapozungumza vijana tunakopeshana kwa kupitia kikundi na tunanufaika, mitaji haikati. Na ukizungumzia kwenye kilimo, kilimo tunaambiwa sana kilimo sasa hivi ni nguzo Tanzania. Yaani kilimo kimeshika hatamu kubwa kwenye Tanzania. Baada ya hapo SAGCOT imeona tusiingie tu kwenye kilimo tukawa wakulima ambao tunafanya kazi na hatunufaiki. Ikasema hemu mjifunze kwanza kilimo kinahitaji nini na kilimo cha kisasa, kwa kuwa nyie vijana na mna nguvu.
Tuombe Rashidi Kizigo, na fili imetokea mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kijiji cha Mahenge. Na fili nilichojifunza zaidi kupitia SAGCOT toka awali yote, kwa sababu nimeanza mwezi wa pili mwaka huu. Kwa ukweli toka nimeanza mafunzo haya nimeona ni faida kubwa sana kulingana na vile ambavyo nilikuwa nimeanza mwanzo. Nilikuwa niko nyuma sana na kilimo cha kisasa. Pili, nimefanya mabadiliko ya kujua tabia ya nchi jinsi ilivyo, na vile ambavyo mwanzo nilikuwa sijui kitu chochote ambacho kinaendelea. Tulikuwa tunalima tu ile mradi kwenda kulima tu, na ndio maana kipato kilikuwa kiko chini sana kulingana na vile ufahamu ulikuwa mdogo sana. Na vile vile baada ya kuingia kwenye mafunzo haya nimeona ni vema zaidi hata nikienda huko baada ya kisharudi huko kijijini naweza nikajaribu kwa kuboresha wenzangu kulingana na mfumo ambao nimeupata hapa na elimu ambayo nimeipata kupitia SAGCOT. SAGCOT ni kweli inahitaji pongezi kwa 100%.
Kwa majina naitwa Kibwana Saidi Mnyatwiru, Nimetokea mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kata ya Ruambuyuni, kijiji cha Msosa. Kijiji cha Msosa.
Ndio, SAGCOT wamewasaidia vipi kwenye kuboresha biashara yenu?
SAGCOT wametusaidia, wametukuta tupo katika mazingira magumu ambayo utekelezaji wa kibiashara ulikuwa ni mgumu. Kwa hiyo walitushauri kwamba kama mazingira ni magumu na shida ni mitaji, itakuwa muunde kikundi. Kweli tulifanikiwa tukatengeneza kikundi, na baada ya kutengeneza kikundi SAGCOT hawakutuacha, wakatuchukua tukawa tumeenda kutembea kwenye kongamano tofauti tofauti. Tulienda kwanza SAGCOT walitusupport, tulipia ada, tukaenda kusoma mafunzo ya Toxic ambayo yalifanyika Morogoro. Na baada ya pale tukatoka SAGCOT wakatubeba tukaenda kujifunza, tukaenda kukutana na wakulima tofauti tofauti ambao wenye mitaji ambao tulikutana nao Mbeya katika hoteli moja Tugimbe, tulienda kujifunza. Baada ya hapo SAGCOT hawakutuacha wala hawakuendelea kutuacha, kwa sababu waliona sisi vijana tunapita kwenye changamoto kubwa na tuna shida kweli ya kimitaji. Wakatubeba, wametualika Nane Nane. Huku Nane Nane tumekuja kujifunza vitu vingi. Tumejifunza kwanza bima ya kilimo, tumejifunza kilimo biashara, tumejifunza udhibiti wa mbegu ambazo zinaweza zikaleta tija kwenye uzalishaji ambao tunatarajia twende tukaufanye. Tumejifunza mambo mengi kwa kuangalia vitu ambavyo vipo ndani ya maonesho, na tumepata elimu kubwa. Na kama sisi wana Viwavi tumekuja kuwakilisha kikundi cha Viwavi pamoja na kijiji chetu, na imani tutaenda kuwa ni wajumbe wakubwa, tutaenda kuwa ni walimu, twende tukaitoa elimu hii tuliyoipata kwa ajili ya maisha ya sisi, na tukafanye kilimo biashara na tukafanye biashara zenye tija katika mazingira yetu.
Na baada ya kuunda kikundi, biashara inaendaje sasa?
Biashara inaenda vizuri, na vile vile CEO wa SAGCOT bado anaendelea kutupambania, anataka lile eneo liboreshwe.
Jina lako twende.
Kwa majina naitwa Eliud Bahingaye, ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, halmashauri ya wilaya Buhigwe. Kwanza kabisa napenda kushukuru kampuni ya SAGCOT ambayo imeweza kunisafirisha kunitoa halmashauri ya wilaya Buhigwe ikishirikiana na afisa kilimo na maafisa ugani waliopo katika wilaya ile ambao wameweza kuungana na SAGCOT kwa kuweza kunipa support ya kuweza kunifikisha hapa Mbeya katika viwanja vya Nane Nane. Moja ya fursa ambazo nimeweza kujifunza katika maonyesho hayo ya Nane Nane ni pamoja na kujifunza zana za kisasa za kilimo ambazo zimeenda kuninspire katika kuweza kuzitoa hapa na kuzipeleka katika maeneo yale ambayo naishi katika wilaya yangu ile pale ya Buhigwe, ambapo nitaweza kwenda kuwa balozi katika kuhamasisha vijana wenzangu ambao walikuwa wanachukulia kilimo kama sehemu ya adhabu. Nitahakikisha nawapa elimu kwamba waingie kwenye kilimo ili kwamba tuweze kuivusha Tanzania yetu ya vijana.
Kwa majina naitwa Tula Mloge, mimi ninafanya kazi SAGCOT Center, ni meneja wa ubia na masuala ya kongani, na hapa Nane Nane ndio nilikuwa coordinator wa the so called SAGCOT Square ambayo iko hapa Mbeya, uwanja wa John Mwakangale. Sisi hapa kwenye SAGCOT Square tumekuwa na partners takriban 30 ambao wamejikita katika minyororo ya thamani tofauti tofauti, kuanzia mahindi, avocado, rice, viazi na kuku, maziwa na minyororo mingine ya thamani ya kilimo. Na hapa ndani ya SAGCOT Square tumekuwa na exhibitors zaidi ya 150, kwa sababu kuna watu ambao ni beneficiaries wa kazi ambazo partners wetu wanafanya kama vile AGRA, SNV, AMDT, lakini pia private sector partners na NGOs kama Farm for the Future, GBRI, Tanzanice, HZPC, BEA, Grime, Mkombozi, to name few. Lakini pia tuna banda special kabisa kwa ajili ya wakulima ambao tulikuwa na wakulima takriban 42 ambao walikuwepo hapa wanafanya kazi mbili, wana mani the banda lao, wanasimama pale kutoa maelezo kwenye minyororo ya thamani ya mpunga, Avocado, viazi, vitunguu na nyanya, lakini pia walikuwa wanashiriki mafunzo, wameshiriki mafunzo mengi. Mfano, wameshiriki mafunzo ya bima, wamekutana na makampuni ya bima kama Jubilee, NIC, lakini pia na TIRA, na pia wameshiriki mafunzo kutoka Seedco, BEA, HZPC, na hao wote nao wataja Silverland, wana teknolojia bora ambazo zitatufanya mwaka 2030 tufikishe ukuaji ule wa 10% kwa mwaka kutoka hizi 4% mpaka 5% ambazo kilimo kinakuwa kwa sasa. Na pia wameweza kufanikiwa kwenda mfano kutembelea wadau wengine, wameenda kwenye shamba la TARI wakaonyeshwa jinsi viazi vinavyolimwa vizuri kwa kutumia teknolojia na sayansi. Jana walienda kutembelea Agrico, kampuni ambayo inatoa solution kwenye mechanization, lakini pia tuna Grime hapa ambaye yeye ana mashine kwa ajili ya kilimo cha viazi kuanzia land preparation mpaka handling. Sisi kama SAGCOT, hawa watu tunaofanya nao kazi sio ni one time event, no, ni kitu ambacho ni endelevu. Mfano hapa tuna unit yetu ya masuala ya ufuatiliaji na udhibiti M&E. Mtu wetu ambaye meneja anayeshughulika na masuala hayo ya M&E ameshapita na kuongea na partners wote walioko hapa SAGCOT Square kuelewa kama kuna changamoto zozote, kuna maboresho, business gani wamezifanya, watu wangapi wamekutana nao. Kwa hiyo tunavotoka hapa tunakuwa tunajua kabisa nini kime transpire hapa SAGCOT Square. Baada ya hapo tunaanza kufuatilia kile ambacho wabia wetu wametuambia. Hawa ndio wao, sisi ndio waajiri wetu. Kwa hiyo wale wanatutuma sisi kazi. Kwa hiyo hapa tukikaa hapa pia tunachukua kazi tunazotumwa na tunaenda kuzifuatilia. Na hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio ya SAGCOT, ufuatiliaji wa kila kitu ambacho kinaletwa na mbia, awe serikali, awe mkulima, awe shirika lisilo la kiserikali, awe development partner, wabia wa maendeleo. Hapa tuna wabia wa maendeleo kadha wa kadha. Tuna AGRA, tuna USAID wako hapa, tuna SNV ambayo iko chini ya Waholanzi, tuna AMDT ambayo iko chini ya Wadanish. Kwa hiyo hapa ni kila kitu, ndio maana nasema this is a center of excellence. If you want to meet everybody utampata SAGCOT Square, na kama hayupo SAGCOT Square tunafahamu maeneo yote ambayo partners wetu wapo kama akina PASS, CRDB, NMB, Asasi wako hapa, lakini Afrifarm na wabia wengine ambao tunafanya nao kazi kiukaribu.
Baada ya mafanikio hayo, pengine una kipi cha kuambia wadau wenu ambao mmeshirikiana vizuri, lakini vile vile wakulima ambao mnawahudumia?
Sisi tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa wadau wetu kwa kutuamini na kwa kushirikiana na sisi. Sisi ni coordination unit, sisi tuna coordinate, sisi sio tunaofanya kazi on ground, wao ndio wanaofanya kazi. Kwa hiyo tuna listi ndefu hapa ya wabia wa SAGCOT wote, hawa ndio ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na tunaomba waendelee kushirikiana na sisi, na sisi wanatufahamu tunavyofanya kazi. Tutaendelea kushughulikia ishu zao. Nia yetu ni kwamba kilimo kikue, wakulima wetu wafaidike na Watanzania watoke kwenye lindi la umaskini. Sisi huwa tunasema sisi kama SAGCOT tunachofanya, tunafanya wealth creation, tunataka kutengeneza utajiri. Sisi hatupo kufuta umaskini. Okay? Tunatengeneza utajiri. Sisi tunachoangalia, tunaangalia kule mbele, hatuangalii nyuma. Unajua umaskini ni nyuma, utajiri ni mbele. Kwa hiyo sisi ndio hiyo kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo wadau tunawashukuru sana wote, serikali ya Jamhuri ya Tanzania ambayo imekuwa ndio mlezi wetu mkuu ili tuweze kufanya hizi shughuli, na pia sekta binafsi, wabia wa maendeleo, wadau wa maendeleo ambao wanasapoti wakulima wetu na wajasiriamali ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu.